Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Alex Muembu mazee, uko pamoja nami. Anasema, anamuuliza sijui AKOTHEE, when was the last time you traveled on a boda boda? Unaweza kumjibu huyo hapa.
Whenever it's convenient.
When was the last time?
The last time. Tasema mwaka moja hivi. One year ago.
One year ago. Ulikuwa kwenye boda boda katika circumstances gani zilikufanya ukapanda boda?
Nikitoka kwangu nakimbia airport Mombasa.
Alafu ikawa imehappen vipi? Jam ama?
Ojwang yule kijana wangu alificha kifunguo ya gari kwa mfuko. Sasa tukatafuta ikawa haionekani.
Ikabidi upande boda boda.
Kwa sababu nilikuwa nimechelewa.
Okay. The last time ulipanda matri ilikuwa ni when?
Matri naye ni kitambo. Nafikiri must be 2007.
Unaweza ukatuambia tu. 2007. Wakati huo ulikuwa hujamiliki gari lako mwenyewe.
Bado nilikuwa nabangaiza.
Mwenyezi Mungu sasa hivi amekupatia uwezo mkubwa sana, amekufanya unaweza ukamiliki vitu vyako mwenyewe, magari yako mwenyewe, unajua. Na kuna vijana wengi sana ambao wanakuangalia. Nimekuta kwamba you're touching so many lives, yani vijana, wasichana. What are some of the projects ambazo umeweza kuyafanya ama kufanya katika juhudi zako za kuweza kusupport pia jamii?
Asante. Kwa sasa nitasema mkono wangu umejaa. Niko na wanafunzi kadhaa katika shule, unahitaji secondary school. Kisungu nasema kidogo tu.
Shule ya upili.
Shule ya upili, Kama Kanyaserega Secondary. Niko na girls, wasichana ambao wanaenda pia shule ya upili. Niko na wanafunzi kama 10 hivi katika universities ambao si wa kwangu wala si relatives wangu. Nitasema kwamba nimefanya mambo mengi na mkono wangu kwa saizi ni imejaa, na sipendi kutangaza mambo yangu kwenye mtandao manake anayejua ni Mwenyezi Mungu.
Yale ambayo unayafanya mwenyewe.
Yeah.
Okay.